Kaka, vipi? Kimekukuta nini kaka yangu? Kimekukuta nini? Wakunifanyia mimi hivi? Nimekukosea nini kaka? Nimekukosea nini kakaangu? Nilikuwa naona tu kwenye movie kwamba kaka wanabaka dada zao. Leo imenitokea mimi. Nimekukuta nini kakaangu? Watu wote tumezaliwa wawili tu, hatuna baba wala mama. Leo hii wakunifanyia mimi hivi kaka. Hata kama ndo dada yako mimi kaka, mimi Mage, nitazame kaka, mimi Mage kakaangu, mimi Mage kaka.
Kiukweli sikufikiria kufanya hivi, lakini shida na tabu ambazo tunazipitia ndo maana nimejikuta nafanya hivi. Maisha ya kunyoshewa vidole, kuonekana kwamba sisi hatuna maana katika jamii, ni watu ambao ni failures. Tunaonekana kwamba hatuna mchango wowote. Sisi ndo wale ambao wa mwisho kulala, wa kwanza kuamka kwa ajili ya kumkimbia mwenye nyumba. Binafsi yangu inaniuma sana. Tunajikuta mtu na dada yake tunalala katika chumba kimoja. Wakati mwingine tunafunga Ramadhani kwa wakati sio maalum, yani rakaa moja tu. Haya ndo mambo ambayo yalinifanya mimi nichukue jukumu zito na gumu katika maisha yangu kwa ajili ya kwenda kwa mganga. Na mganga yeye ndo kaniambia nikiweza kudiriki kushiriki tendo la ndoa na wewe hapo dada yangu, sisi tutatoka katika hali ngumu hii ya maisha.
Najikwamua katika hali hii ambayo kila mtu anatuona sisi sio watu wa maana, kama wanyama, kama wadudu, kama ni watu ambao tuwe katika dunia yetu tu sisi peke yetu. Sasa Mage, ilikuwa ngumu sana kukueleza, ilikuwa tabu sana kukuambia hivi ana kwa ana. Nikawa nimevizia huo umelala ndio niweze kufanya iko kitendo, lakini kwa bahati mbaya ndio umeshtuka.
Kwa hiyo kaka, mbona sisi tukifanya tunaweza tukafanikiwa?
Kwa maelezo ya mganga, mimi naona tujaribu tu. Eh? Kwa hiyo Mage, unataka kusema kwamba Mage, sasa mbona hujijibu?
Chief Daddy Films.